Ya wasichana ya Muumbuni walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Machakos Level 5 kupata vipimo vya kawaida baada ya mkasa wa moto kuzuka shuleni humo majira ya jioni. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, moto mkubwa ulishuhudiwa katika bweni moja la wasichana hao majira ya jana Alhamisi jioni, ambapo maafisa wa kuzima moto walifika na kusaidiana na wakazi waliokuwa wamefika tayari. Video za ndani ya bweni hilo zikionyesha uharibifu mkubwa wa bweni kutokana na moto huo. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Machakos tayari wameanzisha uchunguzi wa kisa hicho. Aidha, hakuna maafa yaliyoripotiwa kutokana na mkasa huu wa moto.
Nimekuja nikasaidia watoto. Niliposikia unachomeka, nilikuwa tu napita hivi, nilikuwa na customer, then tuliposikia nduru tukaingia, hii gate ikafunguliwa, tukaingia ndani, tukaenda tukaona. Tulipoona ime nini kidogo kidogo, tukaona pia zimamoto ikakuja, tukaingianisha pamoja nao. Sasa kuingisha nao kweli ilikuwa imechomeka huko juu, mahali walikuwa wamejengewa hii ghorofa hii, wamejengewa mpya, wamechoma huko juu, wamechoma sana, even though watu wanasema hawajachoma, lakini wamechoma, wamechoma huko juu, na kuna vitanda wamechoma pia, mattress zote zimechomeka. At least hakuna, tunashukuru Mungu juu hakuna mtoto ameumia, hakuna mtoto at least tumepata ameumia hapo, lakini kuna wengine pia tumesikia wamepelekwa hospitali. So walimu ni waje kuficha ati hakuna watoto wameumia, kuna watoto wameumia, wengine wako hospitalini, wengine wako level 5. So wazazi pia wapewe chenye imehappen, waache kufichwa. Huko ndani nimepata vitanda za watoto, mattress zote zimechomeka za huko juu mali hiyo moto ilianzia, tumepata yote imechomeka kabisa. Venye nilikuwa tu nikiwa na watu wa zimamoto tukisaidia hapo. Yes, juu ya hiyo carbon we mimi nikatoka, sikuwa na stahili kunini huko. Ile hali ya kukimbizana kukimbazana, nimesaidia watoto wengine kutoka huko juu. Kwa hiyo moto ilikuwa kali pia, hiyo carbon si nzuri pia kwa watoto, tumewasaidia saidia.
Mi ni mzazi hapa Mumbuni Girls, nimefika grounds. Okay, na sijapata clear information. I want to know ni nini inaendelea haswa juu hakuna mwanafunzi naona, hakuna information napewa. Tafadhali tuambiwe ni nini inaendelea. Nimejaribu kuuliza lakini hakuna kitu naambiwa.